Bado tukirudi kiuhalisia, kiuchumi tunazungumza, Simba hana uwezo wa kumiliki Gamondi.
Simba
Hana uwezo wa kumiliki Gamondi.
Vipi yani?
Kiuchumi, kwa sababu ni watu ambao wanaishi kwa maisha ya kuokota okota. Leo Uchebe Yanga nikiwaambia nimesomea masuala ya football, nimefundisha vilabu 1 2 3, hawana muda wa kufuatilia. Ni kweli ama si Mwisho wa siku wanaingia mkenge.
kweli?
Ndio kama hivi. Mmemwona kocha wa Gaborone amekuja hapa amechemka. Amekuja Fadlu Davids amefundisha hapa amechemka. Amekuja Benchikha amefundisha Simba amechemka. Ni kocha ambaye amekuja mwenye CV kubwa. Umenielewa? Ni Benchikha. Baada ya hapo wakawa na okota okota, ambayo unaweza kusema CV yake kutoka Benchikha ambaye alikuwa anafuata kwa CV kubwa ni nani? Fadlu Davids. Wengine wote Simba hawajawahi kuwa na makocha.
Hawajawahi kuwa na makocha.
Wengine wote ukimtoa Benchikha pamoja na Fadlu Davids hakuna kocha aliyewahi kuja kufundisha Simba. Wengine wote ilikuwa ni unga unga mwana.
Kwa nini?
Umenielewa? Ndio maana akazaliwa hadi majina ya meneja. Umenielewa? Lakini end of the day tumeona nini kimefanyika. Hamna jambo la msingi ambalo limeenda kufanyika. Wengine wanakuja Simba, Matola na CV kubwa kuliko kocha aliyotambulishwa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana Matola alikuwa anaendelea kuonekana the best ndani ya klabu ya Simba na ataendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba kwa sababu ya CV ya leseni yake ya ukocha ilikuwa iko juu kuliko hata kocha aliyekuja. Umenielewa? Ndio maana Simba wakawa wanaendelea kuishi naye, wanaendelea kumkumbatia kwa sababu anajua falsafa halisia ya nini ya Simba na mpira wetu wa Afrika. Lakini leo tuende kwenye mjadala ambao tunazungumza Miguel Gamondi. Miguel Gamondi leo hii kama Simba wakifanikiwa kumchukua, nitaona tayari Simba anapiga hatua ya maisha ya kimchezo, kwa sababu walikotoka ni hali ni mbaya. Leo mpaka sijajua ni nani anaweza kaenda kumlipa Miguel Gamondi pale Simba.
Mo Dewji.
Mo Dewji ambaye ameleta makocha ambao hawana viwango, hawana sifa ya kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Simba tunavyozungumza leo, tusizungumze tu ya kawaida. Simba lazima tuzungumze kwa hatua ambayo amefikia na alikotoka ni wapi. Simba leo tunazungumza nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli? Amemzidi hata Yanga kwenye hizo nafasi au kwenye renki za CAF. Umenielewa? Lakini uwezo ukasema Simba ana mafanikio makubwa kumzidi Yanga. No, mafanikio na position ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa kiongozi lakini huna mafanikio.
Lakini Uchebe, kwanza kabla kwenye kuitaja Simba ya 5, usisahau kwa matokeo yametoka mengine. Au hujaangalia?
Achana nayo. Achana nayo. Funika.
Tuendelee kwanza.
Tufunike kwanza.
Tuendelee.
Tukianza kusema Yanga ya 7 tayari wao wa 11 na kuna wagaragaza vibaya.
Tuendelee, achana usiwaambie.
Achana Wewe achana nako. Hizo wewe achana nazo. Sio hizo takwimu sina, ninazo.
Ila unawapoza.
Tuzungumze Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Yanga tuzungumze ya 11 hivyo hivyo. Hata top 10 hatumo. Ila tumeshamiliki makocha wenye sifa ya kufundisha mpira Afrika hii. Tumeenda kubato na timu kubwa zenye sifa Afrika hii. Tunazungumza Simba nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Amefungwa na kocha ambaye mwenye nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika. Umenielewa? Simba ni ya 5, tumemleta nani? Hamid Miloud amemfunga Simba. Amekuja Gamondi mwenyewe amemfunga Simba. Nani? Nasreddine Nabi amemfunga nani? Simba. Huyu kocha nani Romain Folz kaifunga Simba. Kasolo tu huyu mpya. Umenielewa? Unamjua anaitwa nani huyu mpya? Huyu ambaye tupo naye.
Pila Sayansi.
Pedro Pila Sayansi. Yaani ulimwengu leo Yaani ulimwengu sasa hivi unaigeukia Yanga kuangalia namna mpira unavyoenda.
CR7.
Umenielewa? Sisi hatupo vizuri tu kwenye speech, tuko vizuri pia hata kwenye miguu. Umenielewa? Tunavyosema mpira sayansi, sayansi yenyewe ni Pedro Gonçalves. Umenielewa?
Pata hapo.
So tunakuja kuzungumza Pedro Gonçalves, hela anayolipwa Yanga ndio maana anajitoa kwa 100% kuhakikisha Yanga inakuwa bora. Umenielewa?
Leo unavyomzungumza Simba anamchukua Michael Gamondi, swali linakuja, ni nani wa kumlipa Gamondi pale Simba?
Kwani huoni kama Simba wanaweza kumiliki Gamondi?
Wamemshindwa kumlipa Fadlu Davids, wamemshindwa kumlipa kocha kutoka huyo ambaye meneja kutoka Gaborone. Umenielewa? Watamweza kumlipa Michael Gamondi?
Wanakuambia Simba hawana uwezo wa kumiliki Gamondi.
Gamondi sio mjinga hata siku hii. Gamondi sio mjinga hata siku hii. Gamondi ameishi ndani ya Yanga, kalipwa hela nyingi, katoka hapo katafuta kisima cha pesa kiko wapi, kaenda kuishi huko. Leo atoke kwenye kisima cha pesa aende kwenye nchi kavu, inawezekana?
Inaweza ikawezekana.
Leo samaki aishi nchi kavu, unaona inawezekana?
Inaweza ikawezekana.
Nakuuliza hapa, tunaongea tukiwa na akili timamu. Leo samaki maisha yake yote kila mtu anajua samaki maisha yake ni majini. Leo mtoe samaki kwenye maji umweke kwenye nchi kavu,
Kambale ataweza.
inawezekana?
Kambale ataweza. Kambale.
Kambale mwenyewe na jeuri yake, maji yanavyokauka, mto unavyokauka, anatafuta tope liliko. Umenielewa? Anaenda kuingia chini kabisa. Ndio maana wataalamu wa kuvua kambale wanajua kambale utampata kwenye tope. Umenielewa?
Ndio.
Sasa leo kirahisi tu watu labda wanafananisha Gamondi, labda sijajua anayemzungumzia ni Gamondi yupi, maana baba yake Ally Kamwe anafanana copyright na Gamondi,
Kwa uwezo wa kumiliki huyu huyu. Ndio.
sio? Unanielewa?
Nakuelewa.
Baba yake Ally Kamwe anafanana copyright na nani? Na Gamondi. Inawezekana wanayomzungumzia Gamondi ni baba yake Ally Kamwe,
Simba so Gamondi.
sio Gamondi huyu aliyefundisha Yanga, sio Gamondi huyu anayefundisha Singida, sio Gamondi huyu ambaye yuko na national team.
Kwa maana Gamondi mwenyewe hawezi kumiliki au?
Hawezi.
Kwa pesa kinini?
Hawezi kwa namna yoyote ile.
Timu kubwa hiyo.
Sikiliza, hawawezi kummiliki mkocha kama aina Michael Gamondi.
Aliipa mataji Yanga.
Kummiliki baba yake Ally Kamwe is possible kwa sababu anaipenda Simba. Umenielewa? Na historia inasema kwamba baba yake Ally Kamwe alishacheza mpira. Umenielewa? Kwa anaujua mpira vizuri na ana leseni nadhani ya ukocha. Kwa hiyo inawezekana Simba wanamchukua babake Ally Kamwe kwenda kuwa kocha, lakini sio Gamondi kwenda kuwa kocha pale, kwa sababu ukiangalia picha, weka sample, weka sample tu picha ya babake Ally Kamwe na Gamondi, wote wananyoa vipara, sura zinafanana, wote ni weupe,
Haitabasamu.
everything.
Kwa hiyo Simba inawezekana na kumchukua babake na Ally Kamwe, sio Gamondi mwenyewe?
Gamondi hawezi kwenda kufundisha Simba.
Hawezi.
Moja, kwa maslahi mapana ya kwamba kiuchumi Simba hawezi kumlipa. Umenielewa? Demand atakazohitaji Gamondi kwenye swala la wachezaji Simba hawezi.
Hawezi.
Gamondi ni muumini sana pia wa wachezaji wale ambao wameshakuwa kisoka. Hayo hataki mambo ya kwanza kusema eti nizalishe vipaji. Gamondi hayo mambo hataki. Sasa ukiangalia Simba pale wote wazee, wanaoonekana wadogo ni kina Abraham Morris na mwingine nani? Ndio mchezaji mdogo wa Simba
Kina Budo Mutale.
mwenye komwe la sufuria kunania kuangia chips.
Bado mdogo.
Mseme mdogo yule.
Ana miaka 22 yule. Ana miaka 22.
Miaka?
22.
Mimi nakuwa na miaka mingapi? Kama Budo miaka 22, mimi na miaka mingapi? Nakuuliza. Kama Budo tunavyomuona miaka 22, mimi na miaka mingapi?
Kwa Budo ni mkubwa kuliko hata wewe.
Mimi nakwambia Budo na babangu wanafanana umri. Kwa sababu babangu hachezi mpira ndio maana mjui. Umenielewa? Tuzungumze fact. Tuzungumze uhalisia. Simba wapunguze janja janja
Kuna janja janja wanazifanya.
sana. Na inawezekana aliyeanzisha mdahalo wa Gamondi kwenda Simba anataka kupunguza, kuwasaulisha tu ile michakato yao ya kwamba sio albadili, sio vitu gani hivyo, ndio anataka kupuuzia. Lakini vinginevyo au wapi?
Wamchukue baba yake Gamondi nani Ally Kamwe aende akafundishe Simba basi. Lakini kusema Gamondi kama Gamondi hawezi kwenda kufundisha Simba. Never. Abadani. Niko hapa. Mmenielewa? Gamondi ni kocha mkubwa.
Sio level zake.
Sio level zake zile. Sio level zake. Ndio maana namuona Gamondi, ngoja nijiboost kidogo. La ya jiboost kutoka GSM Beverage.
Sawa. Twende kazi.
Unapoza koo na rejeta na kasawa.
Tumrudie Gamondi.
Ndio maana ninachosema bwana Mungu leo nielewe. Gamondi sio kocha wa kawaida
Wa viwango.
wa viwango. Kafundisha Yanga. Umenielewa? Ikiwepo na watu tofauti tofauti. Leo umemwona ameenda Singida amechukua kina Chama, Khalid Aucho, nani? Wachezaji wote ambao wanaona kabisa wao hawawezi kuendelea na soka. Yaani hivi vilabu viwili vimegoma. Lakini Gamondi amewachukua, anawatumia Singida na anawapa matokeo. Gamondi hawezi kuhangaika na mtoto mdogo. Lazima hilo mlielewe. Ndio maana wakati wa Gamondi, kama unakumbuka, wakina Kibwana walikuwa wanapata namba.
Hawapati. Hawapati.
Baada ya kuja Ramovic akapewa.
Wakapewa.
Wakati wa Nabi walicheza.
Pewa.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia Gamondi hahangaiki na watu ambao hawajiwezi, anataka watu wanaojiweza. Sasa ukiniangalizia Simba, Gamondi leo hata kitua pale anaenda kuwafundisha kina nani?
Wakina Soa.
Soa mwenyewe ndo afundishike utovu wa nidhamu.